Naitwa Justin Ringo, ni mkurugenzi wa uzalishaji kutoka Wakala wa Mbegu za Kilimo, yani ASA. Ni kweli kwa sasa hivi tunajihusisha sana na uzalishaji wa ngano kutokana na kwamba sehemu ambayo ilikuwa zinaagizwa kutoka nje wana matatizo, lakini hata hivyo ilikuwa ni gharama kubwa kuagiza ngano kutoka nje, na kwa sisi tunafanyia kazi maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba ngano inazalishwa ndani ya nchi na tusitegemee tena kuagiza nje kwa sababu ni gharama kubwa sana. Na kitu ambacho tunakifanya sasa hivi, moja ni kuongeza maeneo ya uzalishaji kwenye mashamba yetu, yale ambayo maeneo yalikuwa hayatumiki sana, tumeendelea kuyafungua ili tuzalishe ngano kwa wingi. Pili ni kuweka miundombinu ya umwagiliaji. Kwanza ni chukue nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha sekta ya mbegu, sekta ya kilimo, sio kuwezesha tu, yani kuhakikisha kwamba uzalishaji wa mbegu hasa kwa eneo la ngano na mazao mengine unaongezeka. Moja ni hiyo, kuhakikisha kwamba miundombinu ya umwagiliaji tunaweza kuzalisha hata mara mbili kama hali ya hewa itaruhusu. Sio shamba hili peke yake, lakini mashamba mengine pia, shamba la Msimba, shamba la Kilimi, na yote kutokana na bajeti ambayo tumetengewa, tuna mpango wa kuweka kwenye mashamba yote miundombinu ya umwagiliaji. Lakini pia kuhamasisha sekta binafsi kujumuika nasi kwenye kuzalisha zao la ngano kwenye yale maeneo ambayo ngano inakubali, kwa mfano Makete, Sumbawanga, Katavi na sehemu nyinginezo. Kwa na kuhimiza pia wazalishaji wa makampuni ya mbegu kuzalisha zao la ngano pia, kwa sababu ni zao ambalo linatumika kwenye maeneo mengi. Mbali na kuwa malighafi ya kutengeneza vinywaji na kadhalika, lakini pia ni malighafi kutengeneza vyakula vya lishe kwa ajili ya watoto. Na pia kama unavyojua, ukitaja kifungua kinywa mara nyingi inakuwa ni inatokana na ngano, iwe ni mkate, iwe ni chapati, iwe ni maandazi na vitu kama hivyo, inatokana na zao la ngano. Kwa upande wa ASA tumejipanga vizuri. Mbali na kuwa na hizi combine harvester kama unavyoiona hapo, tuna mashine pia nyingine tumeagiza kwa sababu bajeti ya kilimo imeongezeka, ni kubwa. Kwa kati ya vitu ambavyo tunavifanya ni kuongeza miundombinu, hasa mashine za kuvunia na kuchakatia pia. Kwa sababu ukishavuna vizuri, usipochakata vizuri, yani processing isipokuwa nzuri, na yenyewe inakuwa mbegu inakuwa haina ubora ambao umekubalika.
Kwa majina naitwa Mary Machaku, ni mkurugenzi wa maendeleo ya biashara, wakala wa mbegu za kilimo ASA. Mkakati wa wakala wa mbegu za kilimo na serikali kwa ujumla pamoja na wizara yetu ya kilimo ni kwamba kupitia mradi wa AGRA kama mnavyoona, tunaboresha mnyororo wa thamani. Tunataka kuzalisha mbegu bora na kuziingiza sokoni. Utaingiza sokoni mbegu ambayo iliyo bora. Ili uingie kwenye ushindani lazima uwe na mbegu bora. Kwa hiyo tunajitahidi na tunatekeleza kwa hali na mali, tunahakikisha kwamba mbegu tunazozalisha ziwe na ubora. Kwa nini? Tunaboresha ardhi, tunaangalia afya ya udongo wa ardhi, tunaboresha mbegu hizi. Pia tunavyosema kwamba mbegu hiyo bora, ina maana tunatoa mafunzo pia kwa wakulima, ni namna gani ya kulima, ni namna gani ya kutunza, ni namna gani ya kuandaa shamba mpaka inapofika sokoni iingie kwenye ushindani wa mbegu. Na ni kweli inawezekana kwa asilimia kubwa uchache wa wakulima wanashindwa kwa sababu hawana elimu ya afya ya udongo. Unakuta mkulima analima mazao au anaweka zao shambani, lakini kutokana na udongo ule hauna rutuba, unakuta anapata mazao sio wingi au sio kama alivyotarajia. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya, kupitia mafunzo mbalimbali tunayotarajia kwenda kuyafanya, tunatarajia wakulima wetu tutawaeleza ni namna gani ya kuboresha udongo kwa kuweka lime, kwa kuweka mbolea stahiki, ili anapovuna aendane sawasawa zao analoliweka na ekari aliyolima, mazao yaendane.
Kwa majina naitwa Ana Chua, natokea Siha, kata ya Ndumeti. Ni mkulima. Nilichofaidika nacho ni kwamba nimejifunza kwamba natakiwa nilime mbegu ambayo ni bora, ambayo itanipatia mazao yenye tija kwa ajili ya maendeleo yangu, pia itaniinua mimi kiuchumi. Kwamba nilikuwa nalima nyuma, nilikuwa nalima tu kikawaida, lakini sasa hivi nimejifunza nitalima mbegu ambayo itanipatia kipato chenye tija. Nikitoka leo naenda kujifunza kwamba sio kwamba nilime leo na kupanda ngano siku hiyo hiyo. Nitalima shamba, lakini pia nitaacha ardhi ipoe ili ndio nje nipande ngano baadaye kwa ajili ya kunipatia mazao bora kwenye ule udongo. Lakini pia nimejifunza kwamba nikitoka hapa nikilima shamba langu, nitamuita afisa kilimo wa eneo langu ili aje apime udongo wangu, ni utambue kwamba unafaa kwa kilimo cha mbegu nataka kuiotesha au la.